Ili kufanya uchimbaji wenye tija, kikundi cha wanawake wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga UMS kimeiomba Tume ya Madini iwapatie leseni ya uchimbaji wa madini hayo licha ya kupewa usimamizi wa eneo la mfumuko wa madini hayo katika kijiji cha Nyamishiga kata ya Runguya wilayani Kahama. Mwenyekiti wa kikundi hicho Levina Onesimo ameyasema hayo wakati akizungumza na Mohab TV mgodini hapo, huku akisisitiza ombi lao limfikie waziri wa madini Dr. Doto Biteko ambaye ndiye mwenye dhamana na wachimbaji.
Nipende kushukuru kwamba mkoa wetu wa madini Kahama ambao umeliona kwamba wanawake wanaweza kufanya kazi hii kwa umahiri. Maana mwanzoni waliona kwamba wanaume ndio wanaoweza, lakini pia sisi tumeonyesha uwezo wetu mkubwa kwamba tunaweza kusimamia lashi. Niombe kwamba Mama Samia aendelee kuliona na wamama wenzetu ambao bado hawajapewa kusimamia, kupewa kwamba wasimamie lashi na wao waweze kupewa pia. Na ombi letu pia tuombe tutoke kwenye usimamizi wa lashi, wanawake tuwe wamiliki sasa wa leseni. Kwa hiyo nitoe ombi letu kwa ndugu wetu Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko, atufikirie sisi wamama na mwisho wa siku tuweze kumiliki leseni, sio lashi tena. Tunapoenda kuomba, tuombe wamama tupewe kipaumbele ili tuweze kumiliki leseni. Maana tumekuwa tukiona kwamba wanaume ndio wanaomiliki leseni, na nikiangalia kwa upande wa mkoa wa madini hakuna mwanamke ambaye ameshapewa kumiliki leseni. Nadhani tumuombe sasa kwa awamu hii ambapo wanawake tumepewa hizi lashi za Nyamishiga 1 na Nyamishiga 2, atufikirie tuweze kupata leseni, sio usimamizi wa lashi tena, maana tumeonyesha pia na sisi tuna uwezo.
Emmanuel Charles ni meneja wa mgodi huo na hapa anatoa ufafanuzi wake kuhusu eneo hilo.
Hapo zamani tulikuwa na changamoto ya mipaka baina ya Nyamishiga 2 na Nyamishiga 1, lakini namshukuru RMO ametupigania mpaka sasa hivi mgodi ni shwari na mgodi unaendelea na uzalishaji kama kawaida. Naipongeza serikali ya awamu ya sita, inatenda haki. Mama Samia amekuwa kipaumbele kuwajali wamama na anawawezesha, wanaweza kufanya kazi za usimamizi wa lashi kwa sasa. Sisi tunawaahidi tu utendaji uliotukuka, na pale watakapokwama tutawasimamia, tutawaongoza, watafikia hatua ya matarajio yao.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Paulo Kayanda, Mohab TV.
Kahama Huduma Company Limited ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, umeme na maji. Wanapatikana jengo la Machali Tower lililopo Isaka Road, Kahama. Kwa maelezo zaidi wapigie simu namba 0786 92 83 27 au 0769 14 94 66. Karibu Kahama Huduma Company Limited, kwani wao ni wabobezi wa vifaa vyote vya ujenzi.